Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Anasema tumetembea sana.
Eh?
Unajua shida ni kushinda tukitembea.
Nini? Ni wapi?
Hebu tuende.
We. Mungu wangu.
He. Ni wapi? Ni wapi?
Jipange hapo.
Yes.
Jonte yuko area.
Nani?
Hebu ingia.
Huyu ndiye Jonte? Eh?
Jonte yuko karibu.
Eh?
Jonte yuko karibu.
Huyu jamaa kwani anapenda masisi ama nini?
Kaa chini hapo, kaa chini hapo, kaa chini hapo.
Jonte yuko karibu.
Huyu ni nani? Nini unafanya huku wewe?
Babe, babe,
Eh?
Yes.
kuna shida.
Huyu ni nani?
Hamna shida.
Kuna shida.
Kaa chini.
Sasa unatafuta Jonte.
Oh, Jonte.
Eh.
Jonte yuko wapi? Ingia ndani.
Jonte yuko karibu.
Jonte hayuko.
Jonte hayuko.
Kuna shida na hujaniambia?
Wewe.
Hakuna shida yote.
Huyu ni nani?
Huyu ndio nani? Huyu ndio Jonte.
Bana, huyu ni brother yake.
Eh?
Ni brother yake.
Jonte yuko wapi?
Jonte amekuwa akitusumbua sana and for long tujaonana naye.
Ndio alikuwa anakaa hapa hivi.
Anaishi hapa?
Hapa anaishi.
Anakuwa wapi?
Tumekuwa naye for long but kwa saa hii tujakuwa naye sana.
Amekuwa wapi? Wewe bwana, ongea haraka.
Wewe, ni nini? Nini unaogopa?
Mbona unatetemeka?
Ama kwanza tukufinya finya ndio uweze kuongea?
Hapana msee.
Eh. Nakuuliza, Jonte ni nani kwako?
Jonte ni ndugu yangu.
Brother yako? Your real brother?
Yeah.
Na ako wapi?
For long sijamuona na amekuwa akisumbua sana.
For long ni kusema miezi kaa ngapi ama miaka kaa ngapi ama siku ngapi?
For long ama kama
Kwa sasa sijamuona.
Kutoka lini?
I think tuseme 2 months like this one.
2 months. We. Na hapa ndio Jonte anaishi?
Alikuwa anakaa hapa hivi.
Alikuwa anaishi hapa?
Hapana.
Na mbona unadanganya?
Tushaikuja na yeye huku hivi.
Ushaikuja na yeye. Ushaimuona?
Wewe unajua huyu?
Usimfahamu.
Hujaimuona? Na ulikuja huku ulipata wapi huyu?
Wakati ulikuja huku ulipata huyu?
Sasa kati yenu nani anadanganya?
Mbona unaongea Nani anaongea ukweli na uongo?
Eh?
Wewe unasema ulipata huyu?
Bado.
Hukumpata?
Acha wewe. Acha kucheza. Unaona vile umetushindisha kama unatuzungusha wewe.
Unajua umetuzungusha wewe. Unajua kuna mahali pengine tunaenda.
Mchana mzima.
Hakuna mahali pengine tunaenda.
Hapa ndio ya mwisho.
Tushaikuja na yeye hapa hivi.
Sasa na wewe si umetuambia unajua mahali anaishi.
Hii ndio ya mwisho.
Ah, huyu jamaa anacheza.
Eh.
So ulikuwa unabahatisha yeye anaishi hapa?
Sikubahatisha.
Eh. Ulikuwa unafanya nini kama si kubahatisha?
Si brother yake anaweza mpigia simu
Ambie wewe tukitoka huko umetuambia unatupeleka wapi?
kwa Jonte.
Hapa ndio kwa Jonte hapa.
Mimi hadi sikuwa najua kama ati aliondokea.
Jonte ashaishi hapa eh?
Hajaishi hapa.
Na wewe unadanganya kwa nini?
Huyu jamaa nilikwambia tumalizie huko, lakini sasa huyu jamaa anaonekana anakaa tu akitusumbua sumbua. Unaona sisi ni watoto. Tuna kazi nyingine ya kufanya.
Basi labda ni alinidanganya, lakini si ndio brother yake mnaweza mpigia.
So sisi tumekuambia utulete kwa Jonte ama kwa brother yake?
Ama kwa mambo ya kupigania simu tulikuwa tumeongea tunakuja kupigia simu.
Eh? Brother yake ni wewe tumekuambia utulete kwa brother yake ama tumetuambia unatuleta kwa Jonte?
Mi si nilikuwa najua nakaa huku hadi mimi. Unaona?
Ulijua lini anakaa huku?
Tushaikuja na yeye.
Lini?
Nimekaa
Ni miezi ngapi ama siku ngapi? Ama miaka ngapi?
miezi kadhaa.
Miezi kadhaa, miezi ngapi?
So wewe unajua Jonte anaishi hapa. Huyu brother yake anatuambia Jonte hajaishi hapa.
Hivyo mimi ndo nilikuwa najua.
Na mkupata huyu?
Huyo hatukumpata.
So kati yenu nani anadanganya?
Afisa, acha nikwambie ukweli, Jonte hajai kuwa hapa, hajaishi hapa. Hapa si unaona mimi nimetulia na mamangu.
Umejua ni yeye ofisa? Huyu ni mama yako ama ni mama?
Mama.
Mama yako?
Mama.
Mama ni kusema nini?
Ni babes wangu.
Oh, babes.
Yeah.
Si useme bibi tu mara moja, badala ya kushinda ukipita mama mama shosho, hiyo ni majina gani?
Ni bibi.
Ukisikia mtu analeta mama babes nini hizo, kuna mtu anataka kuibia mwingine.
Sasa
Ni bibi yangu.
Sema direct ni bibi yangu ama mke wangu, Kiswahili sanifu.
Ni mke wangu.
Jonte anafanya kazi gani?
Jonte kazi yake ni mostly amekuwa mkora. Si unaona marafiki anatembea nao. Amekuwa mkora, azin sasa amekuwa akisumbua hata kijiji mzima. Juzi nilisikia sijui aliiba kwa jirani huku.
So kwa hivyo unafahamu Jonte kazi yenye anafanya?
Yeah.
Huwezi mtetea si kama brother yako.
Hapana.
Huyu kijana ni kama ako real sana. Unaona mpaka anasema brother yake ni mkora. Hivyo ni kama anaelewa maneno, kuna maneno anaelewa.
Unasema nini?
Mimi nilisikia fununu na majirani, ndugu yangu aliiba vitu kwao.
Aliiba nini?
Huku kwa hii plot hii. Kwa hivyo Jonte anakuja, alikuwa anakuja huku.
Hapana.
Hajai kuja huku mafichoni huku. Unajua kora anakuja mafichoni.
Hapana, je. Pengine akuwa anakuja wakati si yuko. Juu mostly I'm busy.
Kwa hivyo ana ufunguo ya hapa.
I'm busy.
Ndio nakuuliza kuna ufunguo ya huku.
Hana vifungo ya hapa.
Na anaweza kuja huku aje kama ana ufunguo?
Pengine anakuja kwa marafiki zake juu mimi hatuelewanangi na yeye.
Hapa kuna marafiki wake wanaishi huko.
Kuna marafiki yake wanaishi huko.
Wapi?
Tunaishi nao ploti moja hapo.
Huko aliiba, mahali aliiba.
The same plot ama plot ingine?
The other plot
Iko wapi?
iko boundary na hii yetu. The other side.
Hii side ingine. So huko ndio marafiki wake yako. We, huko unajua ni wapi? Huko mnaendanga huko?
Ai, bado sijui. Bado.
Kwa hivyo ni kumaanisha vile huyu statement ya huyu vile anasema huyu jamani kama ako na kweli kidogo.
Wewe, unajua wewe ni unaongea uongo.
Kuna huyu jamaa kuna kitu hapa Charles.
Unajua huyu hata hajakana hajasema Jonte ni mtu mzuri. Ametuambia Jonte amesikia nini habari zake.
Charles, kulingana na vile nimesikia huyu jamaa amesema, kuna wakati huyu jamaa alisema Jonte ako na kikosi kubwa sana cha waizi. Unakumbuka akisema? Na huyu umesikia vile huyu amesema, huyu ni kama ako na ukweli kidogo. Anasema Jonte ni mtu amekuwa akitembea na wako
John ni brother yako mkubwa ama ni brother yako mdogo?
Ni brother yangu mdogo.
ni mdogo.
So ni mdogo wako?
Ati amekuwa akitembea na vikosi za wahuni.
Mikosi za kijangili wahuni.
Kwa hivyo ako na kikosi yake ya wahuni. Anatembea na watu kama wanakaaje?
Watu kama hawa.
Watu wa bangi.
Watu wa bangi, wenye wanakunywa pombe. Hawana nidhamu hata barabarani.
Kama huyu.
Bas.
Anaibia watu masimu tu kwa barabara na ukidnap watu.
Bas.
Kwa hivyo hiyo ndio ile kazi anafanya. Wewe ulituambia wakati ule ulituambia tukiwa kule, ulituambia Jonte ako na kikosi kikubwa na tutamweza. Ulisema hivyo ama hukusema hivyo? Unakumbuka akisema hivyo Paul? Unakumbuka akisema hivyo director?
Ni kweli, nakumbuka.
So
Nauliza aje, wewe unaweza tusaidia aje kupata brother yako? Ni sawa, wewe unajua ni mwizi. Saa hii ile kitu yenye iko hapa pia ni wizi imefanyika. Ndio maana umeona usibebe hawa askari kwa ubaya, ndio maana umeona wamekuja hivyo, wamekuja na huyu.
Imefanyika.
Unaweza tusaidia aje kupata brother yako? Ama wewe ni njia gani unaweza tusaidia tumpate? Sababu lazima tumpate kwanza.
Kwa sasa hivi sijui mahali yako, pengine niwasaidie namba yake ya simu.
unajua mahali yako saizi. Mara yako ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa lini? Atumeniambia mara yako ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa lini?
Last 2 month.
Last 2 months. Alafu ukaniambia kuna venye hamuelewani na yeye vizuri. Shida ilitokea wapi?
Shida ilitokea tukiwa nyumbani, aliniibia simu.
Ha?
Wewe mwenyewe akakuibia simu.
Akaniibia simu. So hapo ndo grudge yangu na yeye ikaanza. Nikimuuliza nani aliiba simu, anasema yeye hajui mahali iko. Na niliacha charging na niye niliacha kwa nyumba. So hapo ndo grudge yangu ikaanza na yeye, tukuelewana, akapotea nyumbani.
Hebu songea hapa hivi nikae hapa juu hapa naona kuna maneno.
Sawa.
Kuna maneno hapa. So unaniambia Jonte mwenyewe akakuibia simu yako.
Kwa hivyo Jonte ni mwizi in short.
Jonte ni mwizi.
So na watu wenye wa familia wanajua mambo zenye nafanya. Kwa hivyo mwezi mtetea.
Hatuwezi mtetea. Mali mtamshika, mweke ndani.
So wewe uko ready, unaweza tusaidia venye tunaweza mpata?
Yeah.
How? Utatusaidia kiaje?
Sahii tuseme ako mafichoni, mwingine niwape namba yake mtrack, mkute mahali yako.
Hiyo namba yake ndio anatumia namba gani? Ngapi? Uko na namba zake ngapi?
Niko na namba zake mbili. Yenye najua ni rahisi umpate.
Yenye unajua ni rahisi tumpate.
Kitrack.
So umetuambia hujaiona hii mahabusu mahali.
Ah, sijaiona.
Na marafiki wake unasema wa hapo, wa jirani. Ni nyumba walienda wakavunja ya mtu ama nini walifanya?
Ni nyumba walivunja ya mtu wakati huyo mtu alikuwa kazini. Wakatime ameenda, wakarudi, wakavunja.
Kwa hii plot yenyu ama hiyo yenye unasema hao marafiki wake wanaishi?
Ah, hiyo plot ingine.
So officer, kuna swali unaweza uliza huyu kijana?
Nataka kuuliza hivi.
Before proceed.
Yes.
Kwa hivyo umesema ya kwamba anatembeanga na watu kama hawa.
Ndio.
Na nikuulize juu najua mimi nimeona wewe ni innocent. Kulingana na vile mimi najua nimefanya hii kazi na najua mtu anaongea ukweli na mtu anaongea uongo. Huyu mtu hujai muona mahali?
Ah, huyu sijai muona mahali.
Lakini wale watu wanatembeanga nao wanakaa kama huyu. Na swali ni moja, kuna huyu amesema alimleta hapa. Alimleta hapa mpaka kwa hii nyumba. Kuna wakati alikuwa anakaa hapa ama alikuwa anakuja kutembea?
Afisa, tuseme hivi. Pengine alikuwa anakaa hapa kabla sijahamia hapa.
Kwa hivyo hizi vitu ni zake, wewe ulikuta vitu vile watu wa nyumbani mnawachiananga ama ni ulikuja ukakuta nyumba empty? Nani alikuonesha hii nyumba?
Hii nyumba tulitafuta na bibi yangu.
Na yeye
ama mwingine?
Huyu.
Na yeye mwenyewe swali ni moja. Huyu aliweza aje kuleta huyo Jonte hapa? Juu huyu amekuja direct mpaka hapa.
Pengine alikuwa
Na wewe ni ndugu yake. Kwa hivyo hapa kuna ukweli. Huyu kuna ukweli inaoneshana huyu aliletwa hapa. Kwa maana unaona ametuleta kwa brother, wewe si ni brother ya Jonte? Ametuleta direct, anatupeleka mahali pengine.
Unajua?
Kwa hivyo kuna uwezekano huyo ndugu yako anajua, ndugu yako anajua hapa ama ajui? Anajua hii nyumba ama ajui?
Afisa, tuseme hivi, pengine alikuwa anaishi hapa kabla sijahamia hapa.
Sijakuuliza hivyo.
Wacha kutuogopa.
Wewe sema tu ukweli.
Wewe tuambie ukweli. Unajua hata kama mlikuwa mnaishi na yeye. Wewe hakuna kitu tumekupata nayo ati ni hatia, ni ndugu yako. Na huna ubaya kuishi.
Na huwezi shtakiwa makosa ya ndugu yako.
Huwezi shtakiwa makosa ya ndugu yako. Kama mlikuwa mnaishi na yeye, unaona? Utusaidie tu, utuambie tu ukweli. Juu unaona ukianza kutudanganya hivyo, utajiletea shida si yako. Kama mshaishi na yeye, unatuambia nishaishi na yeye muda fulani fulani, alafu sisi hatuna shida.
Hata ile swali, Hata ile swali nataka kukuuliza.
kuishi na yeye Si ati ni dhambi.
Hata
Unajua wewe kila mtu anatoka asubuhi anaenda kazi yake.
Nataka kumuuliza hivi.
Usitufiche, ndio tujue kama huyu jamaa anatuambia ukweli ama kuna.
Nataka kumuuliza hivi. Vile alikuja, vile aliiba jirani wako hapa. Kitu ya kwanza ndio mtu aibe hapa kwa hii plot, kitu ya kwanza lazima akuwe anajua hii Hii plot.
Hii plot.
Kwa hivyo ni kumaanisha, kulingana na vile mimi najua nimejifunza mambo ya kazi, hakuna mtu anaweza toka na huko, tuseme mtu ametoka Nairobi amekuja hapa kuiba, ni kweli?
Ni kweli.
Ule mtu anakuanga ameiba ni mtu wa ndani kwa ndani, si ndio? Kwa hivyo wewe ongea tu kweli. Juu mimi najua ukweli, na wakati unaongea uongo najua, wakati unaongea ukweli najua. Na nimefanya makesi, sisi tumefanya kesi mingi, sio hii moja. Unanipata? Kitu ya kwanza umesema vile tumekuja hapa, umesema ni ndugu yako na umeongea ukweli na ukasema yeye ni mkora na amekuwa anakitembea na grupu mbaya. Na hiyo yote tunajua kwa maana huyu alikuwa ametueleza. Sawa sawa?
Sawa.
Nambari 2, ukasema ya kwamba huyo ndugu yako kuna wakati alikuja akaiba hapa. Akaiba marafiki. Ulimesema ni marafiki wake?
Na marafiki zake.
Marafiki zake. Kwa hivyo walikuwa hii plot yao marafiki, si ndio? Walijuana aje hao marafiki?
Kujuana, walijuania huku.
Walijuania huku. Kwa hivyo kama walijuania huku, kitu ya kwanza alikuwa anaishi hapa, si ndio? Na mbona unadanganya?
Kijana akaa innocent na kumbe ni jangili pia.
Kumbe na hata wewe uko na ukora.
Unataka
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo mkora. Ngoja kidogo Avandi. Nataka kukuuliza hivi. Wewe uko na unaonekana hata vile nakutetea wewe uko na ukora. Huku nani, huku ni kwa nani exactly?
Huku ni kwangu.
Mbona hakuna picha yako hapa? Kwa ukuta, mulika wewe.
Wapi ID yako?
Eh?
Kitambulisho iko ndani.
Iko ndani. Aya, swali ni moja. Kitu ya kwanza, uko na watoto? Na wewe madam, wewe mko na watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Wako wapi?
Wako wapi watoto?
Wako huko nje wanacheza.
Usiku. Saa hii usiku.
Unadanganya.
Unadanganya?
Sidanganyi.
Eh?
Sidanganyi.
Unaongea uongo, si ndio?
Wanacheza hadi saa hizi usiku.
Watoto wanacheza saa hii usiku, saa hii ni saa ngapi?
Watch wanawatch kwa jirani.
Sasa tena sio kucheza, ni kucheza, ni kuwatch tena.
Kwani si hii ni TV? Nianza uongo. Mnaogopa nini? By the way,
By the way, hapa kuna maneno.
Wacha niwaambie.
Kitu ya kwanza nataka tupige hii nyumba kwanza tero.
Sisi hatupendi uongo.
Charles.
Lazima tuweze toka hivyo.
Kitu ya kwanza hii nyumba inafaa kwanza ipigwe frigenji kidogo.
Sisi hatupendi watu wanaongea uongo. Unajua ukweli ndio itawa set free. Ndio muweze kutusaidia kwa hii uchunguzi. Juu
Unavaa kiatu namba ngapi?
Kiatu namba 7.
Namba 7. Viatu ziko wapi?
Ndio hizi nimezivalia.
Hizi ni viatu ama ni slippers?
Ni slippers.
Wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi. Wacha kucheza na mimi. Unajua hapa naona kuna maneno.
So mnasikia? Wewe usijaribu kudanganya. Kusema ukweli ni kitu ya maana. Unaona? Juu kama na mtuzungushe.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu ndio hii hapa.
Kama mtadanganya na mtuzungushe.
Kidogo Charles, kidogo nimuulize swali moja. Unatumianga hii simu tu peke yake? Simu yako wewe mnatumia hii ama uko na simu?
Kwa huko ndani.
Kuna simu ndani.
Ndio, hebu ndio ulete.
Ngoja kidogo. Ngoja nataka nikuulize. Wewe unatumia simu gani?
Nayo.
Natumia simu hii.
Kuja na simu yako.
Unatumia hiyo simu.
Simu yako iko wapi?
Kwa huko ndani.
Leta hapa. So ndio unasikia vile nakwambia uongo ni kitu mbaya. Nataka utueleze ukweli. Unajua wewe ukituambia mjaishi na Jonte hapa na huyu mwenyewe ametuleta hapa, tunataka tujue ametuleta hapa kwa njia gani. Unaona? Si usiogope kama mshaishi na yeye, sisi hatuna ubaya.
Ndio.
Unaona? Na si makosa yako kuishi na huyo mtu, juu huyo ni ndugu yako. Unaona? Na kama mlikuja mkaachana, hata kama anaishi hapa, unafaa utuambie huyo mtu bado anaishi wapi? Ukifika amefika. Lakini kama ukitudanganya, tutajua ukweli.
Utabeba msalaba yenye si yako.
Unaona? Na utajipata mahali pabaya. So please, hebu wewe tuelezee vizuri. Jonte mshaishi na yeye ama mjaishi na yeye ama bado anaenda anaishi hapa ama unajua kwenye anaishi. Unaona? Lakini ukituzungusha kutuzungusha hivi, pia wewe tutakuweka kwenye hii mix. Na maybe ukuwe una makosa, lakini sisi hatutaweza kujua kama una makosa juu unatudanganya. Unaona? So nataka utuelezee vizuri everything about your brother. Kama mshaishi, ndio tujue kama huyu jamaa anatudanganya ama anatuambia ukweli. Juu jamaa ametuzungusha sana leo. Si kwa kichaka, si wapi. Na tukamwambia hapa ndio tunafika na yeye mara mahali pa mwisho ni hapa.
Wewe Rasta nikuulize.
Hata tuzungusha tena. Unaelewa? Sasa hebu tueleze brother yako kama mshaishi na yeye ama mjaishi na yeye. Tujue.
Na afisa, kusema ukweli, huyo ni ndugu yangu, sijamkana. Shida ako na ukora mwingi, lakini tushaishi na yeye
hapa.
Yeah, tushaishi na yeye hapa.
Huyu jamaa anadanganya.
Na sasa ulikuwa unaogopa kutuambia kwa nini? Mbona ulikuwa unaogopa yani unatuzungusha pia wewe?
Niliogopa kama mwanadamu tu, na ukiona afisa unaogopa.
So
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Senior Dave TV, it's the place to be.